Mwanamke king'ang'a huyu. Haya, huko kilichofanya aje kitu gani? Huyu sio mwanamke wa kuishi naye. Fufuka basi katika hichi kichwa chako.
Umemaliza kuongea au umesimama?
Nimeweka kituo kwani hapo nilipoanza nilikupa taarifa.
Sasa samahani, bila samahani, nakuheshimu. Sasa nataka nikwambie we bwana usiokuwa na masikio wala kuona uoni, nataka nikwambie huyo huyo unayeng'ang'ania ndo aliyechukua hivyo vitu. Lete nione.
Nilikwambia usinitafute mpaka nitakapokutafuta.
Maana namna navyojisikia na hivi sina pesa leo. Acha tu.
Mume wangu, kukosa pesa ni jambo la kawaida. Hakuna binadamu ambaye kila siku anakuwa na pesa, labda ni shetani.
Lakini si unajua kila mtu huwa anazungumzia nafsi yake.
Ni kweli, lakini kama Mwenyezi Mungu hajapanga haiwezi kuwa.
Ya, ni kweli unachosema. Ila tufanyeje sasa? Tuzidishe maombi.
Hilo ndio jambo la msingi.
Odi. Wenyewe humu ndani odi.
Karibu mama.
Asante. Vipi? Mbona mpaka leo naona kimya? Hakuna chochote kinachoendelea na mzigo wangu mpaka muda huu hapa sijaupata.
Ni kweli mama unachokisema. Lakini hali zangu bado hazijakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uendelee kunivumilia japo kwa siku mbili tatu.
Hali zako hazijakaa vizuri. Kwa hiyo unahisi mimi ni mfalme njozi ama ni mganga kienyeji? Nitakaa nikaelewa kwamba mpangaji wangu ana matatizo, hali zake hazijakaa vizuri. Kwa sababu simu zangu haupokei, message haujibu, umekaa kimya tu, ina maana hizo si ni dharau eh? Unahisi hii nyumba ni ya kwako, si ndio?
Hapana mama.
So hapana, inamaanisha watu nyinyi hamtaki ustaarabu.
Hapana mama. Hapana, usifikie huko. Yaani kinachotokea ni kwamba tu hapa katikati mambo yangu hayajakaa vizuri. Mimi mwenyewe kula kwangu mama kumekuwa kwa shida na familia yangu. Naomba basi hata univumilie kwa siku mbili tatu, nitalimaliza hili jambo mama.
Unajua watu kama nyinyi ndio mnaowafanya watu waonekane wakorofi wakati sio wakorofi. Mimi naishi na wewe kiustaarabu tu, lakini wewe ustaarabu hautaki. Sasa hapa ninachokitaka, nipe siku maalumu ya mimi kupata pesa yangu.
Sawa. Mimi naomba unipe japo siku tatu. Niweze kubangaiza kwenye mitikasi yangu ya hapa na pale. Taweka sawa mamangu.
Siku tatu kwa maana ya siku tatu. Kesho, kesho kutwa na siku inayofuata mimi nakuja hapa. Ninachokitaka ni pesa, tofauti na pesa nikutane na gari, unabeba mizigo yako, unahama baba. Sijui umenielewa hapo? Kwa heri.
Patia siku 3 tu za kuendelea kuwepo hapa. Lakini kinyume na hivyo, atakapofika baada ya hizo siku 3, kama hatuna pesa yake, anasema anataka akute gari ikipakia vitu vyetu.
Mtihani. Halo?
Halo, mambo.
Safi, mzima?
Mzima sio wewe shoga yangu.
Mimi namshukuru Mungu.
Umepoa kwa nini?
Mwenye nyumba hapa amekuja sasa hivi. Mume wangu hapa katoka, ameongea naye kampa siku 3 tu. Kama tujampa hela yake basi sisi tuame.
Oh, pole sana shoga yangu.
Asante.
Ila usijali. Usijali kuhusu hilo. Mimi nitakusaidia. Ila kwa sasa nitafute kitu sawa.
Sawa, nitashukuru sana rafiki yangu kwa nitasaidia, maana mimi nipo juu ya mawe kabisa.
Sawa, usijali shoga yangu.
Sawa, nitashukuru.
Haya.
Vipi? Mbona kama kuna habari njema?
Ni kweli habari njema mume wangu. Si unamkumbuka rafiki yangu? Ndio hapa amenipigia simu, nilivyomuelezea hapa akasema basi kesho nimtafute, atanisaidia kuhusu la kodi.
Oh my God. Asante Mungu. Ama kweli Mungu hamtupi mja wake.
Mwenyezi Mungu pia yupo.
Na mmekubaliana muonane saa ngapi?
Ameniambia nimtafute asubuhi. Nikishamtafuta atanigia maelekezo yote ya kuhusu pesa.
Okay. Sawa. Mimi nakutakia kila la heri mke wangu.
Mimi ni hivyo. Na Mwenyezi Mungu pia yupo mume wangu. Yeye ndio kila kitu.
Nakuamini.
Neli, mbona huonekani ndugu yangu? Alafu isitoshe mimi nisipokuona roho yangu inaumia sana. Nini shida?
Yaani mwenzako nina changamoto.
Neli, mimi naamini ndo mkombozi wa maisha yako wewe, na mitihani yako wewe ndio mitihani yangu mimi. Kipi kinakuhusia?
Unajua kule ninapokaa nadaiwa kodi na kodi inakaribia kuisha, alafu tena ni hata sielewi.
Neli, shida yako wewe ndio shida yangu mimi, na nafanya haya yote kwa sababu nakupenda Neli, nakupenda sana Neli. Sasa sikia, ngoja tufanye hivi, shika hii. Hii itakusaidia kwa kunywa maji kwa wakati huu, sawa? Na
Niambie inakuwaje ule mpango wa jana tunaongea kwenye simu?
Na ndio maana nimekuita ili nije nikupe haya majibu yako kamili unayotaka wewe. Kiukweli kukusaidia nataka. Tena napenda sana nikusaidie. Lakini sasa nitakavyokusaidia mimi ni tofauti na unavyodhani wewe. Mimi kusema kutoa hela yangu mfukoni nikupe wewe, huo uongo. Tutakuwa tunaongopeana na nadhani unanijua vizuri sana.
Ila kuna dili ambalo nataka nikuunganishe.
Ehe, issue gani?
Sio hata na haraka. Yaani hilo dili mama pambe, hizo shida shida zako ndogo ndogo zote kwanza zitaisha. Sema koma.
We.
Fanya kama unaona shoga yangu. Kwanza yaani unavyoniona mimi kila siku nazidi kunawiri, unadhani inakuwaje? Wewe tatizo shoga yangu umepoa. Yaani umepoa, umepoa mpaka umepoa tena. Mimi mwenzako nipo kama ndimu. Kokote nakaa. Uchachu tu. Shoga, nimepata bwana. Bwana pambe hilo. Nikikwambia bwana sema bwana tena.
We, usiniambie.
Sasa wewe kaa hapo hapo.
Wait. Huyo bwana anafanya kazi wapi mpaka umechangamka kama hivi shoga yangu?
Shoga, nimepata pilot, mambo ya kupaa. Mambo ya kuelea namna hii.
Usiniambie shoga yangu, umemwokota wapi pilot?
Ehe. Sasa wewe endelea kukaa hapo, useme oh, sijui amepata wapi, sijui ulienda wapi. Ndio nilipanda ndege nikaenda Dubai nikampata. Mimi sijapoa shoga yangu, nimechangamka kama ndimu, sio kama wewe. Umekaa muda wote unavaa midela, umekaa muda wote yani ueleweki, jua kali linakuchoma, mimi hata sikuelewi. He.
Ehe, umpata pilot. Je, na huyo Omari?
Sasa huyo Omi kafikaje? Huyo Omari kafikaje hapa?
Kumbuka una mume shoga yangu.
Hivi wewe mume bongo? Huyo mume gani? Kwa kipi? Hebu angalia vitu hivyo, mambo kuelea, mambo kupanda, yaani unapanda ndege kama unapanda daladala, alafu unaniambia habari za Omari. Omari wa kazi gani mimi? Yaani unavyoniona hapa, huyo Omari unayemsemea, yaani ni amebakisha hivi. Unaona hivi? Adondoshwe. Yaani namsemea mbali, sitaki hata kumuona sura yake. Kwa kazi gani mimi? Watu tuna change tu kama nguo. He. Sasa wewe baki hapo hapo.
Basi tuachane nao, usije ukakasirika bure.
Ah, sikiliza sasa nikwambie kitu. Maana naona shoga yangu umepoa poa sana. Huyo pilot ana rafiki yake. Upo? Ana rafiki yake, lakini huyo rafiki yake anamtaka mtu. Na nikikuona shoga yangu na wewe mtu, sio kipande. Shoga yangu wewe mtu, tena mtu wa kwenda. Upo? Sasa nachotaka nikwambie, usiende kuniangusha. Sijui unanielewa? Usiende kufanyaje? Kuniangusha. Nakupa huyo mtu. Hiyo nafasi itumie vizuri. Shogangu huyo mtu naomba usidelay hata kidogo. Sijui unaelewa? Na ukitulia, ukakaa vizuri ukafuata jinsi anamotaka, yaani mule mule anamotaka. Ndugu yangu ndoa hiyo hapo. Na hiyo ndoa nakwambia kama haijafanyika Uturuki, basi sijui inafanyika wapi, maana itafanyika kwenye nchi hii.
Kweli mimi mtu, lakini kumbuka mimi nina mume, mimi nina mtu baba wangu. Sasa itakuwaje tena kishinda tena kwa mtu mwingine lakini ipti?
Kwa mume gani huyo mtu baba? Ana kipi cha kukupa wewe? Kila siku anakuvalisha vijola. Kila siku unafubaa mwanamke, badala ya kupendeza unakaa unafubaa. Jua kali linakuwakia mtoto wa kike, unasema eti oh, mimi nina mume. Kwa mume yupi shoga yangu? Yaani sijategemea hata kama unaweza kuniambia upumbavu kama huo. Hebu acha ujinga. Acha ujinga wewe, tumia nafasi hiyo. Yaani unajua wenzako wanaitafuta hiyo nafasi afu wewe.
Sawa ipti. Ananivesha mimi madela, lakini singakata madela nikaenda kuyakanyaga au nikaenda kuyachimba shoga yangu. Kama mtu wa maana basi mimi nieleweshe vizuri. Usinigee mtu feki.
Hebu elewa neno mtu anaendesha ndege. Ndege utazipanda kama unaenda Kariakoo. Kitu gani usichokielewa? Sikiliza, haya madera yako mimi sitaki kuyaona. Si unaelewa? Haya madera yako sijui vinguo gani mimi sitaki kuviona. Naenda kukupa gauni mama hapa. Kiatu juu juu. Yaani kiasi kwamba akikuona tu unasema wow, kitu si ndio hiki? Shoga yangu fanya kama unaona.
Basi hiyo imeisha hiyo.
Wewe unanijua sina mbambamba mtoto wa kike. Hem, twende uone.
Naomba jioni ikiwezekana uje nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Nitakusubiri Neli. Nakupenda sana.
Zubeda, eloko osengaki topesaki yo, me namoni eloko ozoluka ozoya mabe. Oyo ozoluka ekokute yo cher. Zubeda, umetaka nini kwa maisha yako?
Eneka, nahitaji uhuru kwenye maisha yangu. Kama mmeamua kuniacha uhuru, basi acheni nifanye mambo yangu. Eneka, tikelanga liberte.
Olingi liberté? Yoka nayebisa yo, yo oza moto normal te. Biso toza différent na bato ya mokili, esengeli koyeba yango. Eloko mosusu, oza na se ya contrôle na ngai. Oyo ngai nakolinga kosala nde nakosala yango.
Oh.
Daiti, nataka kuongea na wewe. Unajua tangu mmekaa hapa na rafiki yako nimewasikiliza yote mlikuwa mnaongea. Hivi dadangu, haubadiliki? Eh? Huyu si ni mke wa mtu, unamchukua unampeleka kwa mwanaume mwingine. Mume wake akisikia utakuwa katika hali gani dadangu?
Hivi mambo yangu mimi na huyu binti yanakuhusu nini wewe?
Unachokifanya unakosea Daiti. Huyu ni mke wa mtu, amekuja kwako kukuomba ushauri, basi mshauri mambo mazuri. Unamshauri, unamchukua unampeleka kwa mwanaume mwingine. Wewe mwenyewe kabisa unaona unapatia.
Nilishawahi kukuomba ushauri? Mambo yangu mimi nayoyafanya mimi, nishawahi kukuomba ushauri na kuuliza? Nilikufuata nikakwambia mdogo wangu hapa naomba unishauri hivi, sijui ni nani. Nilishakufuata nikakwambia hivyo. Fuata maisha yako. Hivi una roho gani wewe? Una roho gani? Mbona una roho mbaya hivyo? Au kwa sababu nimepata pilot ndio maana unanionea wivu eh?
Daiti, wewe ni dadangu. Siwezi kukuonea wivu mimi hata siku moja. Unachokifanya unakosea. Huyu ni mke wa mtu na wewe unajua kabisa. Hivi mume wake akija kugundua, wewe unamchukua unampeleka kwa mwanaume mwingine. Alafu na wewe pia umechumbiwa.
Kwa hiyo
Si kesho kutwa tu hapa wewe unakuja kuolewa na shemeji Omari.
Omari, hivi unaelewa maana ya tafsiri mume? Unaelewa maana ya tafsiri mtu akiitwa mume? Sikiliza, maana ya tafsiri mume, naona wewe ni mdogo sana uelewi. Mpaka mtu anaitwa mume ni pesa. Tafsiri ya mwanaume ni pesa. Huyo unayemwita shemeji yako ana nini? Kitu gani alichokuwa nacho yeye?
Sawa. Si umeamua kuishi hivyo? Sawa, ila tambua kitu kimoja. Mama atakaporudi hapa nyumbani, nitamweleza kila kitu ambacho sasa hivi kinaendelea.
Oh, wow. Una akili nyingi sana. Mimi nahisi kama unachelewa vile. Unaonaje ukamfuata huko huko ukaenda kumwambia? Unaonaje ukamfuata huko huko ukaenda kumwambia? Sikiliza, usinitibue nafsi. Usinichanganye kabisa akili yangu. Sijui unanielewa. Nataka kutoka tu, nataka kunitibua nafsi, si ndio? Mambo yangu mimi ni ya kwangu mimi. Yananihusu mimi na huyu hapa, sio wewe. Sijakuomba ushauri wala sijakufuata. Sijui unanielewa vizuri. Kama unaona wivu, bibi, kunywa maji shushia. Maana naona unanionea wivu sana nilivyompata pirate. Unatamani kama ingelikuwa wewe vile, ndio ushamkosa, ndio nishampata. Haya vipi?
Sawa, nimekosea mimi Daiti, ila siku moja utanikumbuka.
Siwezi kukukumbuka kwa sababu bado nakuona. Ila fata mambo yako na acha kunifuatilia mambo yangu. Hayakuhusu. Hebu tuondoke.
Asi. Na ye lisusu pe na yo kopesa remarque ya suka.
Soki okolinga koyoka te, yeba ete okosuka mabe. Natindaki yo kende kosala mosala osunga famille na yo. Tika kotambola na nzela na ngai. Nimeshakwambia achana na Zubeda na kuwa mbali naye.
Kwa ninyi wakina nani? Mara hii si mara ya kwanza kufika kwangu. Nyinyi kina nani kwani? Sielewi. Mnataka nini kwangu? Eh?
Unataka kujua kama mimi ni nani? Na ukitaka kujua zaidi, kuwa mbali na Zubeda. Pasipo na hivyo utajutia maisha yako.